Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kile kitabu cha An Enemy of the People imeandikwa na Chinua Achebe. An Enemy of the People. Anasema wakati ule anazungumzia Nigeria wakati ule. Anasema kule Nigeria wakati ule ilikuwa haiangaliwi mtu anajua, lakini inaangaliwa nani anayejua. Leo inawezekana katika taasisi mbalimbali, katika jamii mbalimbali, katika kazi mbalimbali, kuna watu wana sifa zote, lakini kwa sababu hakuna mtu anayemjua hapati kazi. Inawezekana kuna mtu ana haki, lakini kwa sababu hakuna mtu anayemjua au anayemjua ni mtu mdhaifu, ndio maana haki yake ananyang'anywa. Kuna watu wananyang'anywa haki zao, kuna watu wananyang'anywa mali zao, kuna watu wananyang'anywa urithi wao, watoto yatima na wajane, kwa sababu tu hawana watetezi, hakuna mtu anayemfahamu. Nani anayekufahamu? Nani anayekufahamu? Nani anayekufahamu? Hakuna anayekufahamu. Lakini nataka nikwambie leo, piga makofi mengi mengi, maana hakuna anayekufahamu, lakini huyo aliyezaliwa amezaliwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna atakayekufahamu. Wanadamu hawakufahamu, wanadamu hawakufahamu, watu hawakufahamu, wakuu hawakufahamu, viongozi hawakufahamu, serikali haikufahamu, mashirika hayakufahamu, lakini Bwana anakufahamu. Yeye atakutetea.
Ninaitwa Mwinjilisti Baraka Mollel, ni mwenyekiti wa wainjilisti wa jimbo la Arusha Magharibi. Ninamshukuru Mungu kwa siku hii ya kukumbuka kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye nabii Isaya alitabiri ujio wake katika kitabu cha Isaya mlango wa 9 mstari wa kwanza na wa 7, akisema atakuwa jina lake anaitwa Mshauri wa Ajabu, Mfalme wa Amani, Mungu mwenye nguvu. Hawezi kuelezea uweza wake kwa sababu ni Mungu, na Mungu ana sifa nyingi ambazo sisi wanadamu tunaweza tusifikie kuelezea. Unapotaka kuzungumza juu ya amani ya nchi iliyoko na amani ya mtu mmoja mmoja, ni lazima umtaje Yesu ambaye ndio baba wa amani na ndio mwenye amani na ndiye amani ya kweli. Sasa kitu muhimu sana katika kuilinda amani ya nchi ni haki. Haki ndio ulinzi wa amani. Katika neno la Mungu la Mithali 14 mstari wa 34, Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Haki inapopotea, amani haiwezi ikawepo. Kuna tofauti ya amani na utulivu. Mtu anaweza akanyamaza kwa sababu hana cha kufanya, lakini hana amani. Mtu anaweza akanyamaza kwa sababu hawezi kupigania haki yake, lakini si kwamba ana amani, ana utulivu. Ni vizuri kwamba serikali wakatenda haki, vizuri kwamba na wananchi nao wakaitendea serikali yao haki kwa kuiheshimu na kuitii. Na ni vizuri pia kwa kanisa wajifunze kwamba misingi ya haki kwenye nchi inategemea misingi ya haki kwenye kanisa. Kwamba viongozi wa kiroho wakitenda haki watakuwa sababu ya viongozi wa serikali kutenda haki. Viongozi wa kiroho wakitenda haki watakuwa sababu ya waumini wao kuwa waaminifu katika nafasi walizo nazo katika nchi. Yesu hakuona kwamba ile ufalme wake ni wa maana sana. Ndio maana alisubutu kuiacha enzi yake akaja duniani akafananishwa na wenye dhambi. Aliona kwamba si muhimu kuwa mfalme kwenye kiti, lakini ni muhimu kuwa sababu ya wale wanaopotea kupata amani na furaha. Aliacha mamlaka yake, akaacha kiti cha enzi, akaja duniani, akajifananisha na wenye dhambi sisi. Lakini hakuwa na sababu yeyote isipokuwa sababu mojawapo tu ni kututafuta sisi, kama alivyosema katika Luka 19 mstari wa kwanza hadi wa 10. Alikuja kwa ajili ya nyumba ya Israeli waliopotea kama kondoo wasio na mchungaji. Ni vizuri sana viongozi wa kiroho, viongozi wa dini, viongozi wa kanisa Wawe na sababu ya kutanguliza utumishi, utume ule walioitiwa, sio mamlaka. Watangulize huduma ile ya Kristo, ile wito ambao Yesu aliwaitia. Sio ufalme, sio utawala, sio sheria, bali waipende neema ambayo ndiyo Yesu alileta. Maana Yesu ni neema. Na viongozi wa nchi wafahamu pia kwamba mamlaka si kitu ya kudumu milele, ni kitu kinachopita kitambo kidogo. Wawe sababu ya wengi kufurahi, na watakapopita katika uongozi wao wakumbukwe kwa mema walioyatenda. Niseme tu kwamba na sisi kama wananchi wa Tanzania na Wakristo kwa wasio Wakristo, tunao wajibu wa kuitumikia serikali yetu kwa uaminifu. Kama tunahitaji kupata haki, tunahitaji pia kutimiza wajibu kwa utumishi wetu kwa uaminifu, kila mtu kwa nafasi yake, kuitendea nchi haki ni kuitimiza wajibu ule. Alafu ili uweze kudai haki, lazima uwe na uhakika kwamba umeitimiza wajibu wako. Kwa hiyo kama ni kwa kazi, tufanye kazi ya Mungu, na kama ni kwa kazi kwa upande wa serikali, kila mtu afanye kazi kwa uaminifu. Zaidi sana tukimhofu Mungu ambaye ni asili ya amani na ni asili ya haki. Maana huwezi ukapata amani kama una haki. Maana pasipo na haki hakuna amani. Lakini panaweza pakawapo na utulivu, lakini ni kwa sababu mtu hana namna ya kufanya. Ninafikiri kwamba ili tuendelee kuishi vizuri, ni vizuri tufahamu kwamba nchi hii inatutazama sisi, na sisi pia tunaitazama nchi hii. Hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Kama kuna mikwaruzo, kuna kutofautiana, basi ujio huu wa Bwana wetu Yesu Kristo ituunganishe, itupatanishe. Hatuna nchi zaidi ya Tanzania. Hatuna namna ambayo tunaweza tukaichafua Tanzania tukaacha ikaharibika tukafikiri tutakuwa salama. Wewe unaweza ukawa unapokukimbilia, lakini kuna watoto wadogo, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna watu ambao wanahitaji kuiona nchi hii ikiwepo. Ni vizuri niwaombe viongozi wetu wa dini.
Basi kwa majina yangu naitwa Richard Thomas Bonaventure, ni mwenyekiti wa kamati ya uamsho katika kanisa letu hili la Ilikiranyi, usharika wa Ilikiranyi hapa Arusha Sakina na mtaa wa Ilikiranyi. Kwa kweli ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwanza kutupa nafasi na neema hii ya kuweza kuiona siku ya leo. Tunajua wako watu wengi sana walihitaji na walitamani kufika tarehe 25 ya huu mwezi wa 12 kwa mwaka huu, lakini hawakuweza kwa sababu ya mambo mengi sana yaliyojitokeza na changamoto nyingi. Ila mimi
Majina yangu mimi naitwa Lilian Mgonja. Ninampenda Yesu, ni Mwokozi wa maisha yangu. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, Mwokozi wetu, Mwokozi wa ulimwengu mzima, Mwokozi wa kanisa na Mwokozi wa Tanzania pia. Ninamshukuru Mungu, nimemuona Bwana siku ya leo. Ni siku ambayo ni ya furaha kwangu na kwa watu wote.
Kwa majina naitwa Lodwig Aleanga Swai, ni mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini kwa sasa nafanya shughuli zangu hapa mjini Arusha na nasali hapa katika usharika wa Ilikiranyi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema hii ya furaha. Ni siku kubwa sana kwetu sisi wa Kristo, kwani tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Mungu jina lake ni Emmanuel, manake ni Mungu pamoja na sisi. Tunamshukuru sana Mungu kwa siku hii ni njema, hali ya hewa ni nzuri, na tumeanza kwanza na Yesu kwamba tumeingia kanisani, tumesali. Tunashukuru sana kiongozi, kwa maana mchungaji kiongozi ambaye ametupa ujumbe wa neno la Mungu, na tumefaidi sana mahubiri yake kwamba Mwokozi amezaliwa kwa ajili yetu sisi. Mizigo yetu sasa itakuwa imepungua. Tumtwike fadhaa zetu zote, tuendelee kumshangilia na kumsifu kwani yeye anastahili. Lakini tunawashukuru sana Wakristo wenzetu ambao wamehudhuria ibada kwa siku ya leo kwa furaha, watu wameshangilia. Na zaidi sana tumeambiwa na viongozi wetu wa kanisa kwamba tusiangalie tu kuvaa, kula na kunywa, lakini tumkaribishe Yesu maishani, kwa sababu tukiwa tunamwekea fadhaa zetu anaweza tukavusha. Tumeona pamoja na changamoto nyingi zimekuwepo mwaka huu, ikiwepo gonjwa baya la corona, lakini Mungu ametuweka hai mpaka siku ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumsifu. Leo tutaendelea kuadhimisha siku nzema kabisa ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tutakaa na ndugu zetu nyumbani, familia, lakini pia tumeambiwa tusiwasahau wajane, yatima na watu wenye mahitaji mbalimbali waweze kufurahia pamoja na sisi. Kama ulitamani kula kilo 3 nyumbani kwako, Chukua kilo 1, 2 au hata zote tatu ukawapatie wajane, kuna wagonjwa, kuna walioko magereza. Ni siku njema hii pia kuadhimisha ili nao waweze kumwadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amezaliwa mioyoni mwetu.